Asante sana wanabunge Tibim.
Bibi.
One time Ria.
Ria.
One time Tibim.
Bibi.
Asoso la Mkidi Songa Songa ni opposition leader kwa hii bunge la wananchi Jacaranda na Kenya zote, bunge zote. Mi Kennedy Songa Songa ndiye napinga Ruto namba moja, alafu wengine wananifuata. Na mimi nampinga na tunampeleka Sugoi. Nasikia kama wengine wanasema ati tukiweka Ruto tutaweka nani? Tutaweka nani? Tukitoa Ruto. Ndugu yangu, hata bibi kama anakusumbua sana, unamwambia enda. Bibi hawezi kuuliza, ati jana kuuliza, ati Mama Nyanga akienda utaleta nani? Wako wengi. Wako wengi ndugu yangu. Aende. Kama hawezi kupea amani kwa nyumba, aende ndugu yangu. Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri, beta ukule mboga kwa nyumba iko na amani kuliko kukula nyama kwa ile nyumba iko na kelele. Hii nyumba ya Ruto iko na kelele, aende na hizi nyama zake zote ndugu yangu. Na ataenda. Wakenya ndio walikuweka na tumejaa na wewe. Ndugu yangu ni Sugoi direct. Na hii gari yake haina brake. Niliona Gladys Wanga anajaribu kuweka mawe kwa hiyo gari. Ndugu yangu, hiyo gari itakupiga wewe pia, utaenda na hiyo mawe yote. Si mchezo. Ukiona wale watu moja moja wanakujanga hapa wanasema ati Ruto ni two term. Tujakataa. Hata Lucifer bado amepewa nafasi ya kuchange. Lakini Ruto tulipewa nafasi ya kuchange akakataa. Ndugu yangu, huyu jamaa nende nyumbani. Lakini let me congratulate Ruto leo hii ndugu yangu. Mimi nasemanga one time. Lakini leo hii nataka kucongratulate Ruto. Ruto amefanya kazi.
Ndio hiyo.
Haki ya Mungu, Ruto amefanya kazi. Ruto amefanya kazi kuliko Kenyatta. Ruto amefanya kazi kuliko Kibaki. Ruto ameshinda Moi na kufanya kazi. Uhuru Kenyatta, Ruto amekushinda na kufanya kazi. Sababu gani? Hakuna mtu amesaweka wa Kenya kwa kona kama Ruto. Ameweka ama hajaweka?
Wewe una bant, una bant, una bant sasa. So,
Ameweka watu kwa kona. Tajiri analia mafuta, maskini analia chakula, wote wanalia,
Kila mtu
kila mtu analia. Ruto amefanya kazi ama hajafanya kazi?
amefanya.
Sema amefanya kazi ama hajafanya kazi?
Amefanya.
Kupata mtu ametoka all the way from Northeastern analia, Coast analia, Rift Valley mpaka mahali anatoka wanalia. Na wanalia na lugha gani? Ruto anafanya kazi. Yaani Ruto ameconfuse mpaka Mkalele wi anasema huyu jamaa ni one term. Alirudi kwao akasema chukueni kura. Kwani chukueni kura inamaanisha nini? Anaenda. Huyu jamaa amefanya kazi. Sababu gani Ruto amefanya kazi Ruto? Congrats, wacha nikutolea kofia ndugu yangu.
Kabisa.
Sijawahi tolea hata Babu Owino, hata Sifuna, hata James Orengo party leader yangu.
Kabisa.
Lakini wewe nimekutolea leo hii, umefanya kazi. Uliona ulileta SHA. Wakenya wamepata wakufi. Umejua Wakenya wanasema tu sasa ifanyi kazi lakini wakufi. Wananiangalia tu hapa. Ruto akaongeza bei ya mafuta, Wakenya bado wanakula na wanaenda nyumbani. Na umejua wameweka tu hapa. Kila kitu wameweka tu hapa. Hapo Ruto bado anafanya kazi. Ruto aliangalia tena akasema wacha jengea watu. Mpaka huko si Ruto amejenga affordable.
Si ndio?
Unasikia hapo? Amefanyia mtu wa Siaya, amejengea affordable.
Ana deliver.
Ndugu yangu. Tena Ruto aliona hawa Wakenya wote bado wanatutesia, akatuletea Ebola. Akatuletea Ebola bado. Na Ruto, let me tell you one thing. Hata utuletea nini? Utuletea kansa. Utuletea nini?
Tell her.
Hata utuletea mpaka telecom. Hatutakufa.
Tell her.
Ndugu yangu, hatukufi. Kama Ebola ndiye tumeshinda. Sasa kitu gani anatuletea tutakufa? Sisi wale watu wanasema one term. Ebola pana gusa. Hata Ebola inajua tu vizuri. Wale watu wanasema one term kama kitu sawa sawa. Sasa hii tuko ingi kama tuko ingi hapa. Kuna mtu ako na Ebola hapa. Na tunamngoja kwa debe. Hata tukue na Ebola, hatutakufa kabla tukupeleke nyumbani. Na hiyo ni real. Hata tukue na Ebola, hatutakufa. Lazima hiyo siku ifike na tupige kura na aende nyumbani.
Ataenda.
Na akishaenda nyumbani, sasa tutakwambia chukua hizo Ebola zako uende nayo nyumbani.
Kabisa.
Kila kitu umeleta hapa Kenya utaenda Sugoi. Sha unaenda na Sugoi. Affordable hizo hizi nyumba umejenga, hatutakuachia, hizi ni pesa zetu. Hiyo reason why hatutatuachia. Ingekuwa pesa zako ungeenda na Sugoi. Bei ya mafuta utarudi kuongeza huko Sugoi.
Si hapa Kenya. Na hata huko Sugoi huko leta shida, tutakung'oa huko. Because huko pia ni bado ni Kenya. Na haki ya Mungu, ule government anakuja after Ruto, jipanga. Kama Ruto ndiye huyu Kasongo ndiye anajua Wakenya wamekasirika. Je, mtu ataingia after Ruto ataweka kichwa yake wapi? Wewe tutakung'oa na 6 months kama hufanyi kazi. Yeye ndiye atajua ndio tutamweka. Wewe sema tu ni gospel kwako na hujawahi weka president.
Eka
Tell them. Hey.
Mwambie ukweli Songa.
Umejua mtu amesomesha mtoto mpaka form 4. Hata akitembea na longi moja, respect yeye. Alikuwa anauza ng'ombe yake, anasomesha mtoto yake. Alikuwa anauza shamba, anasomesha mtoto. Na je, wewe hata mtoto yako anaenda public school. Kila kitu na bure. Alafu mtoto ya mtu akifukuzwa shule, unasema na mbona anafukuzwa? Na wewe yako umekaa naye hapo kwa anakusaidia kulima miwa hapo. Ndugu yangu ni kubaya. Mlima Kenya wamesema ni Ruto ni one term. Wewe unapinga.
Haizi.
Ah, sema kuja tu upinge. Pinga na fact. Kuja na fact. Umejua Mlima Kenya ndugu yangu, as usual Kenya sawa sawa, mimi sijawahi weka president. Na watu wa Mlima Kenya uzuri yao ni ngapi? Wananga mdomo mingi. Haki ya Mungu kwa debe watakupea punishment. Ulisikia vile PSG wako wanaongea mingi? Walikuwa wametulia tu. Walitulia tu. Ukweli ama si ukweli?
Ni mbaya bwana.
PSG walikuwa wametulia tu.
Wewe ni one time, wewe ni one time.
Enrique alikuwa ametulia tu. Lakini walicelebrate mpaka CBD, uliona ama kuona?
Songa songa sasa ni one time.
Uliona?
Lakini masaa walisikwa. Walitema ama wakutema.
Songa Songa ni one time sasa.
Ndio nataka kumwambia watu, Ruto, unaona vile Arsenal walitema, hata wewe unatema ndugu yangu. Si mchezo, ni mapema. Hatutaki kumemaliza vile PSG walibeba Arsenal mpaka extra time. Ruto si mtu tukienda naye extra time. Wewe tunamng'oa tu once and for all. Hakuna mambo ya 50 plus. Ruto tunang'oa mapema ndugu yangu. Nitatoa kadi yangu pap na niweke hivi.
Mtaweka nani? Mtaweka nani? Mtaweka nani?
Na kishaweka najua kusoma.
Mtaweka nani?
Anaiba kitu hakuna.
Mtaweka nani?
Ndugu yangu unauliza tutaweka nani? Wewe uko na Ruto, weka Ruto kama wewe ni mwanaume. Umweke tumuone.
Pigia kura.
Ah, huyo weka Ruto tumuone wewe mwenyewe.
Kura.
Wacha tu hata kama kuna kura. Weka Ruto tumuone.
Siongoje, ngoja.
Ndugu yangu, unajua hata Goliath. Goliath hakuwa anajua kama kuna mtu atamweka chini. Goliath hakuwa anajua kama kuna mtu atamweka chini. Lakini ndugu yangu mimi kinasema na najua the reason why Ruto anaenda nyumbani.
Anaenda.
Ndugu yangu 2022 kama ulikuwa hapa, hatukuwa najua kama huyu Ruto atakuja kushinda yeye, kushinda Raila Amolo Odinga. Hatukuwa najua kitu kama hii. Uliza kimbikimbi alikimbia hapa mbaya sana. Ndugu yangu hapa ilikuwa kunoma. Masaa Ruto aliingia na tujue aliingia wapi. Ndugu yangu unaona wale watu walileta Ruto ndio wale jamu na yeye. Ndugu yangu kama mtu anataka kufukuza bibi yake, ameleta bibi yake. Wewe utamdefend? Utamdefend kama nani? Utaweza kwani wewe pia unajua utamu huu baba? Unajua utamu yake unamdefend? Ndugu yangu, na wewe unauliza niulize Sifuna. Kila mtu anaweza kumtoa kama mimi nilisema naweza toa Ruto, what about Sifuna?
Ah,
Wakenya ndio wanapiga kura, si wewe. Ruto ako na kura moja kama mimi. Kwani ako na mbili? Anapiga once na anafanya nini?
Anaenda.
Na mimi pia napiga once afanya nini? Ndugu yangu, hata hao jeshi wamechoka na Ruto. Kama kuna ndugu yake anafanya jeshi, pigie simu.
Mpaka polisi hawamtaki.
Umejua nyinyi unaongeanga tu, kama kuna rafiki yako ye ni mwanajeshi, mpigie simu. Hao watu wanakatwa pesa ingine noma sana.
Hawajalalamika.
Polisi, umejua hawezi lalamika because hakuna rafiki yako polisi.
Alikula Biblia ya Lola Yola Yola.
Ama hakuna rafiki yako. Wewe kama ndio ujue hao wanajeshi wanaumia. Wale watu Laikipia wakienda maandamano, wale wanajeshi walisema nini? Fanyeni tu.
Fanyeni tu maandamano.
Wewe umeshaona komanda akiongea hivyo. It means hata yeye mwenyewe anakatwa, lakini Ruto amjengie nyumba. Kwani hata kama Ruto saa hii, Ruto anakula pesa ngapi msara yake?
2 million.
Kama ni 2 million. Kama unataka kujua kila mtu anaogopa pesa yake kukatwa, anasikia uchungu. Saa hii wa Kenya tuende maandamano, tuseme Ruto akatwa hata na 500,000 kama atakubali. Na mbona yeye anakata walimu? Mbona yeye anakata daktari? Anajengea nani nyumba? Eh? Ruto kama hata anakatwa, bado hizo nyumba ni zake.
Kweli.
Hizo nyumba ni zake, hata kama anajikata, anafanya biashara na Wakenya.
Nani anakuambia Ruto anakatwanga?
Kwani Ruto anatoa ushuru ya nani?
Mpaka UDA officials hawakati.
Anajua ushuru ya nani yani anatoa? Ya mwisho. Ya mwisho. Nasema hivi. Watu wa Western, mandugu zangu kutoka Western. Mimi nawaomba baba. Nawaomba watu wa Western.
Unatuomba.
Kijana amezaliwa Western. Yesu amezaliwa Western, watu wetu. Mimi sometimes unaona mtu ambaye hapa Wanjala. Hati mtu anatoka Western anakuja anatusi Sifuna ndugu yangu.
Yule alikuja na mama yake.
Eh? Umesikia vile wamesema?
Alikuja na mama yake.
Hapa saa hii ukitusi Sifuna na wewe ni Mluya, ulikuja na mama yako.
Alikuja akikula githeri.
Ndugu yangu, saa hii mimi ni Mjaluo natoka Migori.
Huyo. Huyo ni Mganda Sifuna.
Lakini Sifuna ako sawa. Sifuna amequalify. Sasa watu wanasema ati mara wao Sifuna o. Ndugu yangu, si lazima Mudavadi support Sifuna.
Huyo ni Mganda.
Si lazima Wetangula support Sifuna.
Wetangula na Wetangula anapigwa na pipi.
Si lazima Atwoli support Sifuna.
Hata mimi.
Sisi wenyewe ndiye tuta support Sifuna.
Wewe kama nani?
Wewe.
Wewe nani?
Wewe kwani wako wengi?
Si yeye na mimi Tuko wengi.
Wewe.
Wewe hiyo kura hao ndio watakuwa watu wa kwanza kusema Sifuna semeji, Sifuna semeji, Sifuna semeji.
Kwanza
Wewe ndio unasema.
Na tuta make it bila kura ya hao watu.
Ai.
na wapitishangi
Na sikudanganyi. Hao Waluya wamepigia Raila Amolo Odinga kura mara ngapi? Hawakuwa wanasema Raila ni Mjaluo. Sifuna akikuja kujaribu wanasema Sifuna ni Bukusu.
Sifuna kwanza ni mchoyo.
Kama ni mchoyo, wewe ulikula pesa ya baba.
Mchoyo.
Na ule alikunyima bibi yake.
Sifuna ni mchoyo kabisa huyo.
Ndugu yangu, kama wana support Wanga na kama wana support Wanga, wewe support Wanga.
Kaa hizo toa sadaka. Wacha waende kwa Jenga choo hizi.
Hata huyu Ruto kidogo, hata huyu Ruto moja moja, huyu Ruto hakuwa anajua kama atakuwa president, lakini leo hii ana rule.
Songa niongee.
Na kitu nasema hii Kenya sisi tunaweka president sisi kama wa Kenya, na tumechoka na Ruto. Sasa ni kidogo tu, kama Wakamba wanasema one term, Waluya wanasema one term,
Ah.
Wakikuyu.
Wakikuyu ndiye one term, Wakisii ni one term, unaona, Masai pia one term, Watu wa Mombasa ni one term.
Masai.
Sasa wale watu wawili Oburu na Gladys Wanga ataweka Ruto, watamweka Ruto.
No leader. What leader?
Oburu, mimi pia ni one term.
But leader.
Eh? Na huyu watu wako pale ni one term, one term ama si one term? One term ama si one term? Sifuna Tili, Sifuna Ria, Sifuna Tialala. Babu Tili, Babu Ria, party leader.
Mtamtoa aje?
Naombea party leader yetu anaitwa Dr.
But leader nana party.
Lawyer mwenyewe James Orengo.
Party gani hiyo?
Ule mmoja walikuwa naye pale,
Ni party gani hiyo?
wale moja.
Bila party. Party leader bila party.
Nikimalizia, wanasema
Hawezi kuwa bila
Party leader bila party hewa.
Oburu ni party leader. Sijakataa, wanasema Oburu ni party leader.
Party leader hewa.
Ako na watu. Ako na watu.
Hakuna watu bwana.
Oburu ako na watu.
Hakunayo.
Ako na watu ya kubeba bendera.
Oburu hakuna watu bwana.
Nataka kuongea na watu.
Madijai ndio wana.
Unaona ukiona James Orengo kidogo unipe time.
Kama ulifukuzwa na Wavinya Ndeti.
Tuna DJ.
Ndugu yangu, niliona juzi Nywele Sauce alikuwa anasema ati James Orengo hajawahi win case.
Maana DJ watu wanatoa wapi?
Namba moja.
DJ hakuna.
Ajue bila hiyo James Orengo anatusi leo hii hapa. Angeongea. James Orengo aliwekwa ndani kama ako na 27 years.
Sasa na ODM.
Nywele Sauce hajawahi shikwa hata na polisi na ako na 40 years.
Hey,
Hajawahi shikwa hata na kanjo na ako na 41 years.
ni mwoga.
Masaa James Orengo alikuwa anapigania, yeye alikuwa huko kwao. Unaona?
Sahii anaweza simama hapa
Hakuwa amezaliwa.
Unaona?
tusi koti ya Gachagua.
Sasa hata James Orengo alipigania Oburu.
Juu ya huyo huyo.
Ya kufe basi.
Oburu ameshashikwa. Ameshashikwa hata kanjo.
Watu Hawezi
Ameshashikwa hata na chief. Lewi hata unasema Oburu.
rika yake wamekufa.
Oburu wewe nyamaza, enda usaidie bibi kupika huko bwana.
Ma yo we.
Yake imeisha.
Tek malade.
Marika yako wako nyumbani, wewe unatusaidia hapa kwa unasumbua kwa bunge la Jakarta.
Songa songa, hiyo ni speech, hiyo ni speech songa songa.
Wewe ukaende weke weke.
Songa withdraw. Hiyo ni speech.
Unaweka bwana.
Withdraw.
Niko nini mtu akiongea?
Enda ufungue bunge yako ya tuta huko.
Oh we.
Hapa ni one time, one time mama si one time. One time mama si one time. Ruto, bunge la Jacaranda ni one time.
Tutamtoa.
Hata kama unapea watu pesa.
Tuta.
Hata kama unapea watu pesa.
Hakuna kazi wanafanya.
Ni mbaya.
Oh, nataka kidogo tu.
Ni mbaya.
Nataka kumwambia Orengo.
Moja utagongewa bro.
Orengo, mahali umeshikilia hapo. Kama wewe ni party leader, tuliona juzi ulikuwa unapea watu ng'ombe.
Leader hewa.
Ulikuwa unapea watu ng'ombe za maziwa.
Party leader hewa.
Lakini unapata kama watu wako hapa kazi yao ni kulele.
Party leader hewa.
Nasema hivi, wachana mambo ya kusukuma Sifuna sana, na Sifuna ni rika yako.
Rika zake wako
Masaa alikuwa anasoma, leo hii ni senator, wewe ulikuwa unajificha hapo kwa miwa.
Bas, mwambie.
Unasikia hapo? Wacha kuchukia kijana mwenzako ndugu yangu. Hata kama una sasa, Oburu atapigania nani?
na Orengo.
Oburu atapigania nani?
Si ni rika ya Orengo wewe.
Sasa atapigania Orengo aje?
Orengo alipigania Oburu, Oburu atapigania Orengo siku gani?
Aje?
Orengo na Orengo na Oburu ni rika moja.
Aje?
Ndugu yangu, hata mimi at least unaongea hapa.
Peleka ulevi huko.
Oburu anataka power, atafute power huko Lake Victoria.
Una nani mchoyo?
Asante.
Ngozi.